Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri. Leo nitakwenda kujibu swali la mtu ambaye ameniuliza kuhusu mafuta, yani akiwa na maana vifaa vya kiroho, mafuta, chumvi, vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinatumika kama vifaa vya kiroho. Sasa ametaka nitoe ufafanuzi kwa nini watu wengi wanatumia na wapi neno la Mungu limeruhusu tutumie hivyo vitu. Na sasa mimi nitaenda kujibu kulingana na mujibu wa Biblia na neno la Mungu limeelezea nini. Sitojibu kwa akili zangu, naomba Roho Mtakatifu anipe hekima ya kulielezea. Kwa hiyo sasa tutaanza kuangalia Yesu alituagiza nini? Baada ya Yesu mitume walifanya nini? Na hao waliotumia walivitumia wapi na kwa nini walitumia? Kwa mfano, naanza kutoa mifano. Kwa mfano, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Alifanya muujiza wa kuponya maji yaliyokuwa machungu kwa kuweka chumvi kwenye chanzo cha maji, na hatuoni tena sehemu nyingine akitumia hicho kitu. Tunamuona Elia anafanya muujiza, Elisha anafanya tena muujiza mwingine wa kumponya mtoto wa mwanamke mmoja aliyekuwa amekufa. Tunaona muujiza aliofanya Elisha ni wa kumlalia yule mtoto na akafufuka. Hatuoni tena sehemu nyingine muujiza kama ule unafanyika. Sasa Biblia inasemaje kuhusu haya mambo? Mimi nitakwenda kujibu sawa sana maandiko. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, akaweka wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Tunaona hapa neno la Mungu linatuambia tu Yesu aliwaita wanafunzi akawapa amri ya kutoa pepo na kupoza magonjwa yote. Manake amri ni nini? Ni nguvu. Aliwapa nguvu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana neno la Mungu anasema kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kitabu kingine neno lisibitike kwa vinywa vya mashahidi watatu, kitabu cha Luka, Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuambiaje? Inasema hivi, akawaita wale tenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Tunaona pia na Luka anasema yale yale aliyoyasema nani? Mathayo, akawapa uwezo na mamlaka ya kuponya magonjwa. Sawa, twende kitabu cha Marko. Marko sura ya 16 mstari wa 17 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo hapa tunaona nini kinachofanyika? Kwa jina, zingatia neno kwa jina, kwa jina, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka kufanya hivi vyote kupitia jina la Yesu. Kupitia nini? Jina la Yesu. Kwa hiyo aliyeniuliza swali ni kupitia jina la nani? Jina la Yesu. Najua ndio ufunuo upo, lakini tunaangalia neno la Mungu limetuambia nini kupitia jina la Yesu. Mitume wao walifanyaje? Tuangalie kitu kimoja kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3. Neno la Mungu linatuambiaje? Ukisoma pale Biblia inakwambia wakati Petro anakwenda hekaluni kusali na Yohana muda wa kusali, walikutana na kiwete ambaye alikuwa hatembei. Sasa Petro na Yohana walifanyaje? Na Petro akamkazia macho na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaambia kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tutakachokupa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo walitumia jina la Yesu kumponya yule nani? Yule kiwete. Tunaenda tena kwenye kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katikati ya watu, nao wote waliokuwa kwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Umeona, Biblia inasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika nini? Mikono. Ndio maana Biblia inasema kwenye Marko 16, 17, 18 kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Kwa hapa Biblia inatuonyesha pia kwenye Matendo kupitia mikono ya mitume zikafanyika ishara kwa jina la Yesu. Hapo sijaona kitu chochote kilichotumika. Sasa Yesu aliponya kupitia matope. Hatuoni sehemu nyingine wanafunzi wa Yesu walikopi wakatuponya watu kupitia nini? Matope. Yesu aliponya kwa namna nyingi nyingi, hatuoni wanafunzi wakikopi. Kivuli cha Petro kiliponya, hatukuona sehemu nyingine tena wanaita kivuli cha upako. Kwa hiyo kila kilichofanyika hatuoni kopi yake, kiliishia hapo hapo, hatuoni mwendelezo wake. Kama Yesu aliponya kupitia matope, hatuoni sehemu nyingine matope yakiendelea, ni operation matope. Kama aliponya kupitia kivuli, hatuoni operation kivuli. Kwa hiyo kilichotendeka ndio hicho hicho. Sasa Yakobo sura ya 5 mstari wa 13, najua hapa ndipo palipo na shida. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema hivi kwamba mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Huyu ni mtu aliyepatikana na nini? Na mabaya. Biblia inasema aombe na ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Sasa hapa kuna watu aina mbili. Angalia mstari wa 14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Huyu mtu hajiwezi, inawezekana ni mgonjwa, yani hawezi. Biblia inasema na waite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Huyu ambaye anapakwa mafuta ni mtu ambaye hawezi, hajiwezi. Huyu mtu ndo anatakiwa awaite wazee wa kanisa, sio mtu, sio nabii. Biblia inasema nabii wala mitume, amesema awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta, na kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Huyu atasamehewa kwa sababu ya maombi ya imani ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo aliyeniuliza swali bila shaka amepata jibu kwamba sisi tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo na miujiza na ishara zote zitafanyika kupitia jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki.